That says, raising of a new person.
Kuinuka kwa mtu mpya. Hebu sema kuinuka kwa mtu mpya.
Say, raising of a new man.
Sema tena. Sijasikia kwa sauti zaidi. Bado. Ndiyo, kuinuka kwa mtu mpya. Naomba nichukue nafasi hii katika Roho Mtakatifu kuwa mwalimu mzuri ili nikusaidie. Amen. Utu upya
A new ability.
ni nini?
What is a new man?
Hakuwezi kuja upya kama hakuna cha zamani.
Newness cannot come if there's no oldness.
Amen. Amen. Kunapokuwa na kitu kipya,
When there is something new,
manake kulikuwa na cha zamani, kulikuwa na cha kwanza.
which means there was the first one and the old one.
Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kuibuka kwa mtu mpya,
When we speak of raising of a new man,
tunazungumza habari ya mtu wa kwanza amelala chini au amesinzia au amezikwa
we speak of the first person who has slept down or buried in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa roho, alafu anainuliwa au anaibuka mtu mpya.
And he raises as a new man.
Anaibuka mtu upya.
He raises as a new man.
Upya maana yake ni kitu cha kwanza
Newness is the first thing.
kinaondoka, kinakuja kingine.
It goes and another comes in.
Au unaweza kusema ni utambulisho wa kiumbe kipya
Or it is a coming of a new man
ambacho labda hakijawahi kuwepo kabisa.
that has never existed.
Suguye unayemuona hapa katika mwili ni mtu wa kwanza, lakini yuko mtu mwingine mpya ambaye yuko ndani anayeishi,
Suguye that you see in the body is the first man. But there is another man who is living inside.
na huyu ndio anayetakiwa kutembea zaidi kuliko huyu anayeonekana kwa macho ya nyama.
He's the one who is supposed to walk more. More than the one who is seen by the physical eyes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Bwana anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
In Genesis chapter 1 and verses 1, the Lord.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
In the beginning, God created the heaven and earth.
Hapo mwanzo, sema hapo mwanzo.
Say, in the beginning.
Sema tena hapo mwanzo. Ndiyo, upya wakati mwingine kwa tafsiri ya pili ni kuleta kitu ambacho hakijapata kuwapo.
Newness in another is bringing something that has never been there.
Ni kuleta kitu ambacho hakijapata kuwapo.
Bringing something that has never been there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Sasa kwa asili mwanadamu alipokuwa ameumbwa,
In origin, when man was created,
Mungu alimuumba akiwa katika daraja la kiungu.
God created him in the stage that is godly.
Mwanadamu alikuwa katika nafasi ya Mungu.
He was in the stage of God.
Mwanadamu hakuwa katika daraja ambalo analo sasa hivi.
He was not in the stage that he is in today.
Ndio maana anatakiwa baada ya kuwa katika hali ya dhambi au katika hali ya mwili,
That's why after sin or in the body,
anatakiwa apate upya katika roho yake.
he is supposed to get newness in his spirit.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa mwanadamu kuwa katika upya.
There is great importance of man being in newness.
Hebu mwambie mwenzako, kuna umuhimu mkubwa sana
There is great importance of man
wa mwanadamu kuwa katika upya.
being in newness.
Na kiumbe kipya ni kile ambacho kimezaliwa kwa mara ya kwanza.
A new creature is the one that is born for the first time.
Tukisema hiki ni kiumbe kipya kimezaliwa kwa mara ya kwanza,
When we say this is a new creature, is born for the first time,
kinapewa uwezo wa kuishi.
it's given ability to live.
Kinapewa uwezo wa kuishi.
It's given ability to live.
Mwanadamu anapokuwa amezaliwa mara ya pili,
When man is born for the second time, is left sin,
ameachana na dhambi, anaitwa kiumbe kipya.
is called a new creature.
Anaitwa kiumbe kipya. Tendo linalofanyika la kuzaliwa mara ya pili sio tendo la kuleta mwili mpya juu yake, lakini ni tendo la kuleta roho mpya ndani yake.
Being born for the second time is not bringing a new body in him, but the act of bringing a new spirit in him.
Angalia kitabu cha Ezekiel sura ya 36.
Look at Ezekiel chapter 36.
Ezekiel 36 mstari wa 26 hadi 27.
Ezekiel chapter 36 and verse 26 to 27.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
I will give you a new heart.
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
I'll put a new spirit in you.
nami nitatia moyo na nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
I will remove the stone heart that is in your body,
nami nitawapa moyo wa nyama,
and I will give you a heart of flesh.
nami nitatia roho yangu ndani yenu
I will put my spirit within you
na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika Hukumu zangu na kuzitenda.
and cause you to walk in my statutes, And you shall keep my judgments and do them.
Mungu anapozungumza nami nitawapa ninyi moyo mpya,
When God speaks of giving us a new heart,
maana yake ule moyo wa kwanza haufai.
it means the first heart is not fit.
Nakumbuka tabia ya moyo, moyo ni mdanganyifu.
The behavior of the heart is a deceiver.
Moyo huwa hauna kweli siku zote.
It does not have truth.
Na anasema nami nitatia moyo mpya ndani yenu.
I'll put a new heart in you.
Moyo mpya unaotajwa hapa ni ile roho ya Mungu kuwa ndani yako,
It is the Spirit of God in you,
sio moyo wako wa nyama ambao una mishipa yenye kazi ya kuingiza damu, ule ambao unadunda kila wakati.
not your fleshly heart that has veins, that has a work of putting blood,
Hapana, ni ile roho ya Mungu ambayo inakuja kukaa ndani yako badala ya roho yako wewe mwenyewe.
that pumps at all times. It's the Spirit of God that sits in you instead of your heart.
Na kitu hiki ambacho kinafanyika hapa ndio kinaitwa uumbaji mpya.
What is called here is called new creation.
Hiki ndio kinaitwa kupewa roho mpya itokayo kwa Mungu.
It's called being given the new heart from God.
Matendo haya ya kuzaliwa mara ya pili yanachukua mambo makuu matatu.
This act of being born again twice, it takes three great things.
Jambo la kwanza ni moyo mpya, wa zamani unaondolewa.
The first thing is a new heart. The last one is removed.
Jambo la pili, roho mpya ya mwanadamu mwenyewe.
The second one is the new spirit of man himself.
Ukimwangalia Prophet Suguye au Brother Suguye hapa, hivi nilivyo hivi, nina roho, nina nafsi, nina mwili.
When you look at Prophet Suguye or Brother Suguye here, the way I am, I have a spirit, I have a soul, I have a body.
Kwa nimekamilika katika sehemu tatu.
I'm whole in three parts.
Sasa kuna ile roho ya mwanadamu mwenyewe ambayo inakaa ndani ya mwanadamu,
There is the spirit of man that lives in man,
ambayo hiyo roho ya mwanadamu inatakiwa na ushirikiano na Roho Mtakatifu wa Mungu.
that is supposed to connect with the Spirit of God.
Ikiwa na ushirika na Roho wa Mungu, huyu mtu ni rahisi kupata yaliyo ya Mungu kila wakati.
When it's in communion with the Holy Spirit of God, it is easy to get of God at all times.
Lakini ile roho ya mwanadamu ikifa kwa sababu ya makosa,
When the spirit of man dies because of wrongness,
inahitajika roho mpya iingie ndani ya mwanadamu.
it needs a new spirit to get in man.
Kwa hiyo Bwana anasema nami nitaweka roho mpya ile ya mwanadamu, alafu tatu, roho ya Mungu mwenyewe ndani ya mtu.
The Lord says, I'll put a new heart, the one of man. And three, the Spirit of God himself in man.
Hapo unaitwa wewe ni mtu mpya.
You are called a new man.
Unapewa moyo mpya, unapewa roho yako ile ya mwanadamu, alafu na roho wa Mungu anakaa ndani yako.
You are given a new heart. You are called, given a spirit of man. And the Spirit of God lives in you.
Alafu Mungu anakuwa na nafasi ya kukuendesha katika sheria zake.
God has a chance to drive you in his place.
Na kwa msingi huo, manake sheria za Mungu kwako zinakuwa si ngumu.
The laws of God are not hard to you.
Neno usiibe kwako linakuwa ni jepesi.
The word do not steal is simple.
Huwezi kuiba kwa sababu wewe ni mtu mpya.
You cannot steal because you're a new man.
Neno usizini kwako ni jepesi.
The word do not commit adultery is easy.
Huwezi kuzini kwa sababu wewe ni mtu mpya.
You cannot commit adultery because you're a new person.
Neno usiue, usitoe mimba linakuwa ni jepesi kwako.
Do not kill or abort. It's easy to you because you're a new man.
Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu mpya. Kama ule upya hauko ndani yako, unakuwa ni mtu wa zamani aliyekufa.
If the newness is not in you, you become an old person who is dead.
Mimi nataka siku ya leo Bwana akuumbie moyo mpya, akupe roho mpya, na akupe na roho wake mpya.
I want the Lord to create a new heart for you today, to give you a new spirit, and to give you his new spirit.
Na atakapokufungua mahali pale kwenye eneo lake, ukitoka utembee katika upya wa ushindi kwa jina la Yesu Kristo.
When he delivers you in his place, you should walk in the newness of conquering in the name of Jesus Christ.
Sema amen kwa jina la Yesu.
Say amen in the name of Jesus.
Kama kwako kumtii Mungu na kuzifuata sheria au kanuni zake ni vigumu, lazima ujiulize moyo gani ulio nao, roho gani ulio nayo.
If obeying God to you and following his laws or instructions is hard, you must ask yourself what heart you have, what spirit you have.
Hebu muulize mwenzako, je, kuzishika sheria ya Mungu ni kazi kwako?
Ask your fellow, is it hard to hold on to God's laws?
Muulize, mwangalie, usimuulize, je, kuzishika sheria za Mungu ni kazi kwako?
Is it hard to hold on to God's laws?
Muulize, je, una roho ya aina gani?
What type of spirit do you have?
Kama ni kazi kutembea katika njia za kiungu, kutembea katika sheria za kiungu, ni lazima ujiulize mara mbili mbili.
If it is work, to walk in godly ways, to walk in God's laws, you must ask yourself twice, what spirit you have, what heart you have.
Ni roho gani ulio nayo? Ni moyo gani ulio nao? Na inawezekana miongoni mwa vitu vinavyozuia uponyaji wako, vinavyozuia baraka zako za fedha, zinazozuia wewe usimwone Mungu, ni utu wa kale ambao umekushikilia bado.
It might be in the things that obstruct your healing, that obstruct your financial blessing, that obstruct you to see God. It is the old creature that you have inside.
Mungu haogopi kusema mimi ni Mkristo,
The Lord is not afraid because you are Christian, and he's not stumbled by that.
na wala babaiki na hilo. Mungu atakuheshimu na kuwa karibu na wewe.
God honors you like you.
Mungu atakuheshimu na kuwa karibu na wewe ikiwa utakuwa ni mwepesi kutendea kazi sheria zake, ikiwa utakuwa mwepesi kutendea kazi au kuzitii sheria zake.
He will honor you and be close to you if you are easy to walk in his laws and instructions, if you easily obey or work on his laws.
Na shetani siku zote
The devil in all times
Anamwogopa mtu ambaye anafuata maelekezo ya Mungu.
Fears a person who follows God's instructions.
Anamwogopa mtu mpya.
He fears a new person.
Hamwogopi mtu wa kale.
He does not fear the old man.
Mtu wa kale anaweza akampeleka popote anapotaka.
The old person can be taken anywhere he wants to.
Anaweza akampeleka guest house, akamfanyisha mabaya kule.
He can take him to a guest house and do evil there.
Anaweza akampeleka kwenye hali ya kutoa na kuua, hali ya kutoa mimba na kuua mtu.
In a situation of aborting or killing one, he can take him to thief.
Anaweza akampeleka katika wizi. Anaweza akampeleka katika masengenyo.
He can take him to backbiting and leave him to say, Jesus is Lord and Savior.
Akamwacha, anasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni kimbilio langu, sina mwingine kama yeye.
He is my Savior. I don't have other like him.
Mimi ni mtoto wa brother na nabii Nicholas Suguye.
I'm a child of Brother Suguye.
Haogopi kusema hivyo.
He does not fear that.
Anachogopa yeye ni wewe kuzishika
What he fears is you holding on to the laws of God.
sheria za Mungu. Kama unapiga, mpigie Bwana makofi kwa nguvu. Sasa kwa nini basi uumbwe upya?
Why should be you created newly?
Kwa nini uumbwe upya?
Why should be created newly?
Na kwa nini uwe kiumbe kipya?
And why should you be a new creature?
Katika Yohana sura ya 3 mstari wa 7b.
In John chapter 3, verse 7b.
Yohana sura ya 3, Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 7b.
John chapter 3. Holy John chapter 3 and verse 7b.
Biblia inasema,
The Bible says,
usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Usistaajabu. Okay, labda nianzie mstari wa kwanza tupate picha vizuri. Basi palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili. Angalia vizuri hapa. Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Sasa mstari wa 7, usistaajabu kwa kuwa nalikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Sema hamna budi.
you have no means.
Sema tena, hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
You have no means to be born again twice.
Hamna budi maana yake ni sharti, imewapasa.
It's a must.
Imewapasa kuzaliwa mara ya pili.
You are supposed to be born again.
Na mtu anayeishi katika ufalme wa Mungu kwamba amezaliwa mara ya pili, utajua tabia na mwenendo wake.
And a person living in God's kingdom that is born again, you know his ways and his way he walks.
Achana na namna ambavyo amebarikiwa.
Let go of the way that he's blessed.
Hata kama kabarikiwa, angalia usemi wake, angalia mwenendo wake, angalia anavyoishi na wengine, angalia ushuhuda wake kazini kwake, kwenye biashara zake.
Look at the way he speaks. Look at the way he walks. Look at the way he lives with others. Look at his testimony at work and business.
Utajua kwamba huyu amezaliwa mara ya pili.
You know that this is born again.
Huyu hajazaliwa kwa mbegu za mwanadamu tu, lakini amezaliwa kwa mbegu ya Mungu ambayo ni neno la Mungu.
This one is not born by the seed of man only. It's born by the seed of God, that is the word of God.
Mwambie mwenzako, hauna budi kuzaliwa mara ya pili.
Tell your fellow, you have to be born again.
Mwambie tena, ndiyo, hauna budi kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kupata nafasi ya kuishi tena.
Being born again is getting a chance to live again.
Kama unaandika andika hivyo, kuzaliwa mara ya pili ni kupata nafasi ya kuishi tena.
Being born again is getting a chance to live again.
Unapewa nafasi ya pili.
You are given a second chance.
Nafasi ya kwanza huenda ndio hiyo, mpaka unisikia saizi hauna hali.
The first chance you hear me and you're not sure.
Unaona kama siku zinahesabika.
You see like days are counted.
Biashara haziendi, afya haiendi, maisha ya roho ndio mabaya.
The business is not well. Health is not well. The spiritual life is bad.
Unaishi katika utu wa kale, majuto kila wakati, dhambi zimekufunika wewe, hauoni mahali popote pa kupata msaada.
You live in the old creature. Regret at all times. Sin has covered you. You don't see anywhere to get help.
Unahitaji kuzaliwa mara ya pili.
You need to be born again.
Mwambie mwenzako unahitaji kuzaliwa mara ya pili.
Tell a fellow you need to be born again.
Kama maneno yako yamejaa matusi, umejaa hasira, umejaa wivu, umejaa chuki, sikiliza, haitafaidia kitu kama nitakuombea baraka ukaponywa, ukaanza kutembea kama ulikuwa na magongo, ukafunguliwa kabisa na ukimwi, ukawa mzima kabisa, kisukari kikakuachia kisukari, biashara zikafanikiwa, lakini tabia zako mbaya haitakusaidia kitu.
If your words are full of insult, full of anger, full of jealousy, full of hatred, it won't help anything. If I pray for blessings for you, you are healed and start walking if you're crippled. You are delivered completely from HIV. You are whole from diabetes. Business prospers. But your bad behavior, it won't help you in anything.
Haitakusaidia kitu.
It won't help you in anything.
Kwa sababu hakuna
There is no
aliyeingia mbinguni na mali.
who got in heaven with his properties.
Hakuna aliyeingia mbinguni na fedha.
No one got in heaven with finance.
Hakuna aliyeingia mbinguni na magari, na nyumba na viwanja, hakuna.
No one got in heaven with cars, with houses and land.
Sana sana tu siku ya mazishi tunazikwa na nguo moja
In the day of burial, you are buried with one cloth
au na kisanduku fulani kidogo
or with a coffin
cha futi 6.
of 6 feet.
Bwana tusaidie.
May the Lord help you.
Nasema Bwana tusaidie.
May the Lord help you.
Vyote tunaviacha.
All of them will leave them.
Kwa nini usitamani kuzaliwa mara ya pili?
Why shouldn't you wish to be born again?
Na hata kama Bwana akikusaidia, umepona, umefanikiwa, bado unaishi kama mtu mpya.
Even if the Lord helps you, you are healed and prosper. You live as a new man.
Mali unazo, baraka unazo, lakini bado ndani yako unaishi kama mtu mpya.
You have property, you have blessing. You live as a new man.
Umetengwa na maisha mabaya, umetengwa na maisha machafu.
You are set aside from bad life. You are set aside from dirty life.
Mwambie mwenzako, leo lazima nizaliwe upya.
Tell your fellow today, I must be born again.
Mwambie tena. Hii ndio injili ya Yesu, ya mtu kuwa mpya, ya mtu kupewa nafasi ya pili.
This is God's evangelism of one being new, given a second chance.
Kwa nafasi ya pili nzuri inakusubiri.
There's a good second chance that is waiting for you.
Nasema kwa nafasi ya pili nzuri inakusubiri.
There is a good second chance waiting for you.
Nakwambia kwa nafasi ya pili nzuri inakusubiri.
There is a good second chance waiting for you.
Sio ya kufa kwenda mbinguni, hapana.
Not of dying going to heaven.
Hapana.
No.
Ya kufanya upya.
Being made new.
Upya katika roho yako, upya katika mwili wako, upya katika mwili wako, upya katika nafsi yako, upya katika biashara zako, upya katika ofisi yako, upya katika ndoa yako, upya, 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 upya.
New in your spirit. New in your body. New in your body. New in your soul. New in your business. New in your office. New in your marriage. New and new and new.
Razoke perehenda jakaba. Itamani nafasi hii ya pili.
Wish for this second chance.
Nafasi ya pili ni nzuri zaidi.
The second chance is good.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Unajua, tukiitazama dhana ya kuzaliwa,
When we look at the concept of being born,
utagundua baba yako wa kibiolojia
you'll know your biological father
sio baba yako mzazi.
is not your father indeed.
Kwa duniani itaonekana hivyo, lakini asili yako baba yako we mzazi
On earth it will be like that. But your origin of your father is God.
ni Mungu. Ni nani? Ni Mungu. Ndio baba yako mzazi.
That is your father.
Na ndio maana unapokuwa unaugua, ukikosa wawakilishi wake sahihi,
That's why when you are ill, when you lack his agents that are good,
unateseka.
you get trouble.
Ukipata wawakilishi wake sahihi kama kina Suguye, wakikutamkia kikuwekea mkono, unafanikiwa.
If you get his good agents, like Suguye, when they speak and put their hands upon you, you prosper.
Kwa sababu hapendi wewe uugue, hapendi wewe upate matatizo.
He doesn't like you to be diseased. He doesn't like you to get problems.
Matatizo yako yanampa shida yeye moyoni mwake.
Your problems give him trouble.
Kilio chako, maumivu yako, Mungu akimpi raha hata kidogo.
Your cry and pain, it does not please God at all.
Nafuta usemi unaosema huu ugonjwa ni wa kwangu, Mungu amependa niumwe.
I'm waiting the word says, this disease is mine and God likes me to be ill.
Mungu hapendi uumwe.
God doesn't like you to be ill.
Shetani ndiye anapenda wewe uumwe.
The devil likes you to be ill.
Na leo tutamshikisha adabu shetani.
And today we will discipline the devil.
Nasema leo tutamshikisha adabu shetani.
Today we will discipline the devil.
Nataka leo akajue kwamba Mungu hapendi wewe unavyoteseka.
I want him to know that God doesn't like the way you are troubled.
Hapendi maisha yako yanavyoenda sege mnege, hapendi.
He doesn't like the way your life is going. He doesn't like it.
Mimi Nimezaliwa hivi hivi tu bwana, ndio maisha yangu haya.
I was just born like this, that's my life.
Darasani kufeli kufeli tu.
In class you're failing.
Wanangu wana ndivyo walivyo, kufeli kufeli tu, hawana kazi za maana.
That's how my children are. They fail. They don't have good work.
Mabinti ndio wazaa, tabia zao ndio hivyo za uhuni uhuni tu, wanajiuzauza tu.
The ladies of birth, they sell themselves.
Wanangu wa kiume ndio hivyo, wamekuwa mateja, wanavuta tu unga, wanavuta madawa ya kulevya.
My male children are drug addicts.
Labda hilo ndio fungu langu. Hapana, sio fungu lako, ni shetani.
That is not your portion.
Leo lazima aachie familia yako.
It's the devil, and today he will let go of your family.
Nasema leo lazima aachie familia yako.
Today you let go of your family.
Nilimwambia Bwana nikiwa kwenye ndege narudi, nikamwambia Mungu, natamani nifike haraka Kivule,
I told the Lord when I was in the plane, I said, I wish to go earlier to Kivule.
maana ujumbe huu umekaa ndani yangu muda mrefu.
This message is in me for a long time.
Natamani nifike haraka Kivule matembele ya pili nitakaokuwa nao Jumapili hii.
I wish I arrived quickly in Kivule. The ones that I have on Sunday, they will dance a dance that the Mark will dance.
Hey, wakacheze ngoma ambayo mbinguni wanacheza, wakacheze na malaika kwa ajili ya ushindi wao, wakafurahie maisha yao na malaika.
They will dance with the angels for their conquering. They will be pleased with the lives of the angels.
Aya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 . Oh. Mbona sikia upako mapema?
I feel anointing earlier.
Kuna mtu anakwenda leo kuponywa vizuri mno.
There is someone who's going to be healed well today.
Utajuta kuingia hapa leo.
You won't regret to come here today.
Nasema utajuta kuingia hapa leo.
You won't regret to come here today.
Dhana ya kuzaliwa wewe baba yako mzazi ni Mungu.
Your father is God.
Ngoja nikuonyeshe. Angalia kitabu cha Luka sura ya 3.
Luke chapter 3.
Luka sura ya 3 mstari wa 23,
Luke chapter 3 and verse 23
alafu mstari wa 26,
and verse 26
alafu mstari wa 38.
and verse 38.
Lakini ningetamani kama tusome yote tu. Luka 3:23 twende mpaka 38. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu. Sasa angalia majina yanatajwa hapo, chimbuko la Yesu, alafu mtu wa mwisho, angalia, akidhaniwa ya kuwa ni mwana wa Yusufu, wa Eli, wa Mathati, wa Lawi, wazazi wanatajwa hao, wa Melki, wa Yana, wa Yusufu, wa Matahitha, wa Amosi, wa Nahumu, wa Esli, wa Nagai, wa Maathi, wa Matathia, wa Semei, wa Yusufu, wa Yuda, wa Yohana, wa Resa, wa Zerubabeli, wa Shealtieli, wa Neri, wa Melki, wa Adi, wa Kosamu, wa Elmadamu, wa Eri, wa Yoshua, wa Eliazeri, wa Yorimu, wa Mathati, wa Lawi, wa Simeon, wa Yuda, wa Yusufu, wa Yonam, wa Eliakim, wa Melea, wa Mena, wa Matatha, wa Nathan, wa Daudi, wa Yese, wa Obedi, wa Boazi, wa Salmon, wa Nashon, wa Aminadabu, wa Aramu, wa Eslon, wa Peres, wa Yuda, wa Yakobo, wa Isaka, wa Ibrahim, wa Tera, wa Naori, wa Selugi, wa Ragau, wa Pelegi, wa Eberi, wa Sala, wa Kenan, wa Alfaksadi, wa Shem, wa Nuhu, wa Lameki, wa Methusela, wa Henoko, wa Yaredi, wa Mahalaleli, wa Kenani, wa Enesh, wa Enosh, wa Seti, wa Adamu. Wa Adamu wa nani? Hiyo ndio dhana ya kuzaliwa.
That is the concept of being born.
Baba yako alikuwa mjumbe tu kuleta duniani.
Your father was a messenger on earth.
Alikuwa ni mjumbe tu kukuleta duniani.
He was a messenger on earth to bring you on earth.
Mjumbe tu.
Just a messenger.
Nimekutuma kamzae Nicolaus.
I've sent you to bear Nicholas.
Akatoka Nicolaus brr.
And Nicholas came.
Akasema Nicolaus wa nani? Wa Paulo.
Say, Nicholas of Paul.
Wa Paulo ni wa Filipo. Wa Filipo wa nani? Wa Suguye. Huyo wa Suguye wa nani? Hii Genealogy ya Yesu hii unaiona hapa inavyotajwa, anasema Yesu akazaniwa wa.
And Jesus was born of.
Ameanza na miaka 30. Sasa wanamtafuta huyu jamaa chimbuko lake wapi?
And they were looking, where is his origin?
Sio watu wa usalama wa taifa hawa. Huyu jamaa katoka wapi? Hebu tumtafute.
Where does he come from? Let's seek for that.
Tunadhania atakuwa wa.
We think he'll be off.
Wakaanza wanasema, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa umepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa wa mwana wa Yusufu.
When Jesus taught, he was,
Huyo Yusufu wa nani? Wa Eli. Eli wa nani? Wa Mathati. Wa Mathati wa nani? Wa Lawi. Wa Lawi wa nani? Wa Maleki. Wa Maleki wa nani? Wa Yohana. Wa Yohana nani? Wa Yusufu. Alafu unakuja ile 38 anasema wa Enoshi, wa Seti, wa Adamu. Adamu wa Mungu. Mwambie mwenzako usinichezee, mimi ni mtoto wa Mungu.
tell your fellow, don't play around with me, I'm a child of God.
Mwambie kwa Yesu usinichezee, mimi ni mtoto wa Mungu.
Don't play around with me, I'm a child of God.
Mwambie baba yangu mbinguni ananiangalia saizi.
My Father in heaven is looking at me now.
Chochote ambacho shetani alikuwa amekishikilia leo lazima ataachilia.
Whatever the devil had caught, today he will release it.
Sikiliza, Bwana akasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
The Lord said, my people are destroyed because of lacking knowledge of the word.
Ukikosa maarifa ya neno, ya kujitambua wewe ni nani na unatakiwa uishije, rahisi sana kuteketea.
It is easy to be vanished.
Unaweza ukajijengea kaburi kabla ya wakati.
You can dig a grave before time.
Unaweza ukajitengenezea umaskini wakati wewe sio maskini.
You can make poverty while you're not poor.
Unaweza ukajitengeneza katika ndoa wakati Mungu anataka uishi naye milele.
You can separate in marriage while God wants you to live forever.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Nasema Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Unajua wakati Mungu anaumba
While God was creating,
kulikuwa na nafsi tatu za Mungu.
there were three souls of God: God Father, the Son, and the Holy Spirit.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na roho ya mwanadamu ilikuwa pembeni.
And the spirit of man was aside.
Amen. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa kondeni.
And say, let us make man out of our own image. Out of our own image. To rule over the fish of the sea, the birds of the earth, and the creatures of the world.
Lengo la kuumbwa mwanadamu
The purpose of creating man is to rule.
ni kutawala. Lakini leo hii shetani kaiba utawala wa mwanadamu,
But the devil today has stolen the role of man,
kampa roho ya kuhangaika na kutumikishwa.
has given the spirit of struggle and been serving.
Lakini wewe haukuwa kuhangaika wala wa kutumikishwa.
But you're not to struggle or to serve.
Nataka ile roho ya Mungu leo irejee kwako mara saba.
I want the Spirit of God to come back to you several times.
Kile ambacho Bwana alikuwa, kwa sababu baada ya kuumbwa mwanadamu, unajua Mungu aliumba kama kasha namna hii, kwa sababu alichukua udongo akaufinyanga, alafu akauweka pembeni pale.
After man being created, God created like that. He took mud and mighty mud and he put it aside.
Unafanana naye lakini hauwezi kutembea, hauoni, hausikii.
It was like him, but it could not walk. It could not see. It could not hear.
Kwa makusudi mazima Mungu akampulizia mwanadamu pumzi.
In whole purpose, God gave breath to man.
Kithiolojia ni kwamba alikuwa anaweka uhai ndani yake, alikuwa anaweka uwezo wake ndani ya mwanadamu,
He was putting life in him. He was putting his ability in man.
alikuwa anaweka kila kitu chema ambacho alikuwa nacho ndani ya mwanadamu.
He was putting everything good he had in man.
Na baada ya pale mwanadamu, maandiko yanasema akaamka, akawa nafsi hai, akaanza kutembea, akaanza kufanya kama Mungu, akaishi kama Mungu.
After that, man rose and was a living soul. He started walking. He started doing like God. He lived like God.
Na Mungu alipoiona kazi yake ni nzuri, Mungu aliamua kushirikiana na mwanadamu katika uumbaji.
When he saw his work was good, he connected man in creation.
Alishirikiana nani? Na mwanadamu katika nini?
He was a man in creation.
Katika uumbaji. Unapozaliwa mara ya pili,
When you are born again,
namba moja, unapewa kuwezeshwa kuona ufalme wa Mungu.
number one, you are given ability to see the kingdom of God.
Ukizaliwa mara ya pili,
When you're born again,
kuzaliwa mara ya pili kuna kuwezesha kuona ufalme wa Mungu.
it gives you ability to see the kingdom of God.
Yohana 3:3.
John 3 and verse 3.
Yohana 3:3 anasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
John 3 and verse 3.
Kuzaliwa mara ya pili kuna kusaidia kuona ufalme wa Mungu.
Being born again gives you ability to see the kingdom of God.
Namba mbili, kuzaliwa mara ya pili kunakupa kuingia ndani ya ufalme wa Mungu.
Number two, being born again gives you to get in to the kingdom of God.
Kuona ni jambo moja na kuingia ni jambo jingine.
Seeing is one thing, and getting in is another thing.
Unaweza ukauona ufalme wa Mungu hivi, lakini huwezi kuingia.
You can see the kingdom of God like that, but you cannot get in.
Unaona alafu unaingia.
You can see and you get in.
Kuna watu wanaweza wakaishia kuuona ufalme wa Mungu na wakaushangilia kweli,
The people, they can end up seeing the kingdom of God and rejoice for it.
wameuona ufalme wa Mungu, kazi za Mungu, Mungu anavyofanya, maisha halisi ya watu kubadilika, lakini wao wenyewe hawaingii.
They see the kingdom of God, the work of God, what God does, the real life of people, but them themselves don't get in.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Nasema Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Kuna watu unajua kuona ufalme wa Mungu, kuona kazi.
Seeing the kingdom of God is in the works.
Kuna matendo yanatendeka, yale matendo yakitendeka
The acts that are done, when the acts are done,
ambayo kibinadamu hayana matunda kwenye fahamu zao wanadamu, hapo nasema kwa matendo haya huu ni ufalme wa Mungu.
that men are not fruitful in their minds of men. You say no. By these acts, this is the kingdom of God.
Kipofu kuona, ufalme wa Mungu unafanya kazi.
The blind to see is the kingdom of God. It's working.
Kiwete kutembea, ufalme wa Mungu unafanya kazi.
The crippled walking is the kingdom of God at work.
Kuna wengine wanadhani ufalme wa Mungu ni mtu anapokufa tu.
The others, they think the kingdom of God is when people die.
Na mnafahamu kule katika dini zetu mpaka tunaimba na nyimbo wakati wa mazishi, mtu yuko amewekwa hapo, huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa...
You know, we even sing songs during burial.
Tayari mtu ameenda hapo
A person is going there.
kwa tendo hili.
By that act,
Huu sasa huu mwanzo.
this is the beginning.
Kwa sababu ninakuombea Bwana akupe kuona ufalme na kuingia.
I pray the Lord gives you to see and get into the kingdom of God.
Nasema akupe kuona na kuingia.
It gives you to see and get into the kingdom of God.
Sema amen kwa sauti ya kishindo.
Say amen in a conquering voice.
Kuna watu wanatakiwa leo
The people that today
wawe wanaishi katika ufalme, sio kuona.
are supposed to live in the kingdom and not sin.
Ukiishi katika ufalme, chochote ufanyacho Mungu anakuwezesha.
When you live in the kingdom, anything you do, God enables you.
Mahitaji yako
Your needs,
Mungu mwenyewe anahusika nayo.
God himself is concerned with it.
Hata siku ya mwisho akisema nataka nikuchukue urudi, atakwambia muda wako wa kukaa duniani kama mgeni umeisha.
Even the last day when he says he wants to take you, he'll tell you, your time to live on earth as a visitor is finished.
Sasa njoo.
Now come.
Uliishi vizuri kama Ibrahim.
You live good as Abraham.
Ulikuwa na mali, ulikuwa uliishi vizuri, ulikuwa unanitumikia vizuri.
You had property. You lived well. You served me well.
Sasa njoo.
Now come.
Anakwambia.
It tells you.
Sio aliingia chooni basi ghafla kaanguka, povu likamtoka, ndio hivyo tena. Ha.
Not he got in the toilet and he fell down.
Umekuwa kuku, umekufa na kideli. Alikuwa anakunja kona, ikatokea gari ghafla hapo hapo kuomba na maji.
He was taking a corner and a car came and crushed him.
Nilikuwa nasikia ushuhuda wa mama alikuwa ameponywa kisukari hapa.
I heard the testimony of one who was healed of diabetes here.
Namwangalia kwenye skrini kule ofisini. Anasema akampelekea mwanae kifaa cha kiroho.
Took the spiritual item to the child and sprayed on the car.
Akapulizia gari. Bagamoyo ikapinduka mara tatu gari nyanga nyanga.
The car spun 3 times.
Ukiangalia mtu unasema hajasalimika mtu.
And he said nobody was well there.
Lakini wametoka wote wazima.
But they came out whole.
Asingetii ile roho ya Mungu iliyokuwa inaongea na roho yake.
If she did not obey, the Spirit of God talking to her spirit, come out and go to your children.
Toka, nenda Bagamoyo, nenda kwa wanao, ombea, ombea.
Pray.
Angezika.
She would have buried.
Hiyo ndio raha ya kuwa na maisha ya rohoni.
That is the wellness of being in the spiritual life.
Kuna wengine wamekuja hapa wanasema nataka ibada kisha nisombe vifaa vya kiroho vyote nikamalize kazi.
Others who want to take the spiritual items.
Mwingine anasema mimi nikiingia kwenye maji nitaogelea kabisa.
Others say, when I go to the pool, I will swim.
Swala sio kusomba, sio kuogelea.
It is not swimming or taking them all.
Baada ya kutoka uishi maisha ya kiroho.
After coming out, live a spiritual life.
Uendelee kuishi maisha ya kiroho.
Continue living a spiritual life.
Umeenda kwenye nchi yako, umeenda kwenye makazi yako, ishi maisha ya kiroho.
You've gone to your country. You've gone to your residence. Live a life That is spiritual.
Maisha ya kiroho ni muhimu sana.
The spiritual life is important.
Mambo ya ajabu ajabu hayawezi kutokea ghafla kama utaishi maisha ya kiroho.
Strange things cannot come suddenly if you're not living a spiritual life.
Sio maisha ya kushika dini, sio maisha ya kushika dhehebu, maisha ya kutembea na Mungu, ya kutembea na Mungu, ya kutembea na Mungu.
Not a life of catching religion, not of catching the religion. A life of walking with God, walking with God, walking with God.
Sio kila mshika dini anatembea na Mungu. Sio kila aliye kwenye dhehebu anatembea na Mungu. No.
Not everybody with religion walks with God.
Kuna wengine wanatembea na madhehebu kwenye moyo, sio Mungu.
The others that walk with religion in the heart, not God.
Msemee dhehebu lake hapo, utamjua yeye ni nani.
Speak about his religion and you will hear.
Mwambie dhehebu lako baya, dini yako. Wengine si mnajua waume zenu na wake zenu. Wakisema naomba niende kwa Suguye, kwani kwetu hamna? Suguye ndio nani? Hapa hapa. Dini gani hizo? Bwana we, ile sio dini.
That is not religion.
Yeye akili yake ipo kwenye dini.
His mind is in religion.
Ndugu zangu, dini haijamfia mtu msalabani.
Religion did not die for one on the cross.
Usifungwe na dini.
Don't be bound by religion.
Dini haijamfia mtu.
He did not die for one on the cross.
Hamna. Dini ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu.
It is the will of man to seek God.
Ndio maana ziko nyingi.
That's why there are a lot of them.
Lakini mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu ni kwa njia ya kumleta Yesu kufa msalabani kwa ajili yetu.
But God's plan for looking for man is through Jesus to die on the cross for us.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only son. Whoever believed in him shall not be lost, but shall have eternal life.
Anasema kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
God did not send his son to judge it, but the world to be saved through him.
Yohana 3:16-17.
John 3 and verse 16 and 17.
Kwa hiyo anasema dini yangu, amenisamea dini yangu. Unajua unachokizungumza? Dini.
Religion.
Utashangaa unaingia kubaya na dini yako.
You go badly with your religion.
Na dini ikimuingia mtu moyoni ni hatari.
When it gets to one's heart, it's dangerous.
Kataa dini, mkubali Yesu, mkubali Mungu.
Refuse religion and accept Jesus and God.
Ukisikia mtu kavaa bomu anakwenda katikati ya watu, alafu anajiminya analipua,
When you hear somebody wearing a bomb, he goes between people and he presses it.
sio Mungu, dini.
It's not God, it's religion.
Dini. Vitu vya watu vimejazwa, sio maneno ya Mungu.
The things are there. It's not God's word.
Akili za watu yaani mtu amekujaza mpaka akasema kumbe njia ya kwenda mbinguni ni kuua.
The mind of man is filled. And you say the way of going to heaven is killing.
Njia ya mbinguni kuua, ya peponi kuua. Nani amekudanganya?
Who deceived you?
Usikubali kukaa kwenye dini.
Don't accept to stay in religion.
Kubali kukaa katika maisha ya kiungu, maisha ya Yesu.
Accept to stay in godly life and Jesus' life.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Katika Yohana 3 mstari wa 5
In John 3 and verse 5,
anazungumza habari sasa za kuona, amini kuingia ufalme wa Mungu.
he speaks of getting into the God's kingdom.
Anasema hivi, Yohana 3 mstari wa 5.
John 3 and verse 5.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa maji na kwa Roho.
By the water and the Spirit.
Kwa maji na kwa Roho.
By the water and the Spirit.
Amezungumza vitu viwili hapa.
Two things.
Kwa maji azungumzia habari za ubatizo, tuko huko leo.
By the water is baptism.
Lakini kwa Roho maana yake ni kwa Roho wa Mungu.
By the Spirit of God.
Maandiko yanasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani?
Those who are led by the Spirit of God are the children of God.
Wa Mungu. Sasa niende kipengele cha tatu hapa.
Let me go to the third part.
Mwanadamu kabla ya anguko alikuwaje?
Man before falling, how was he?
Mwanadamu kabla ya anguko alikuwaje?
Man before falling, how was he?
Kabla ya kuanguka dhambini alikuwaje?
Before falling into sin,
Aliumbwa na uhai wa Mungu ukiwa ndani yake.
he was created with the life of God in him.
Kabla ya anguko aliumbwa na uhai wa Mungu ukiwa ndani yake.
He was created with the life of God in him.
Mwanadamu alikuwa daraja la Mungu.
He was a bridge of God.
Class. Alikuwa kwenye klasi ya Mungu.
He was in the class of God.
Daraja lake lilikuwa ni sawa sawa na Mungu.
Our class was the same as God.
Mwanadamu aliumbwa katika mfano wa utatu wa kiungu.
He was created in the third image of God.
Haleluya. Mungu yupo katika ile wanasema Trinity, na ndivyo alivyokuwa mwanadamu.
God is in Trinity, and that is how man was.
Mwanadamu ni roho, nafsi na mwili.
Man is the spirit, body, and soul.
Na Mungu yuko ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
And God is God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Kwa hiyo mwanadamu alikuwa katika daraja la Mungu kwa sababu alikuwa na utatu kama Mungu.
He was in the class of God because he had Trinity like God.
Mwanadamu kabla ya anguko
Before falling,
alitiishwa na kanuni ya uzima.
he was ruled by the law of life.
Alitiishwa na kanuni ya uzima. Alikuwa anafuata kanuni ya uzima.
He was following the instructions of life.
Kabla ya anguko, Mungu alimwambia, siku utakapokula matunda ya mti wa katikati ya bustani, hakika utakufa.
Before falling, God told him, the day you eat the fruit of the tree in between the garden, surely you shall die.
Kwa hiyo usiguse.
Do not touch it.
Usiguse.
Do not touch it.
Na akawa anaishi hivyo kwamba siwezi kugusa kwa sababu nikigusa nakufa.
And he lived like that because he knew when he touched, he'll die.
Kanuni ya uzima haikumtaka mwanadamu ale mti wa katikati ya bustani ya Edeni, mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
The curse of life did not want man to eat the seed between of the Garden of Eden, the tree of knowledge of good and evil.
Akaishi hivyo.
He lived like that.
Mwanadamu alikuwa wa kiroho kwa kiwango cha juu sana.
Man was spiritual in a high level.
Hiyo ni pointi nyingine.
That is another point.
Alikuwa wa kiroho,
He was spiritual,
sio wa kimwili.
not of flesh.
Mazingira yaliyomzunguka yalikuwa ni mazingira ya rohoni.
The surrounding that surrounded him, it was the spiritual surrounding.
Paulo mtume anasema ni vigumu sana kumjua mtu wa rohoni kama wewe sio wa rohoni.
Apostle Paul says it's hard to know spiritual man if you're not of the spirit.
Ila mtu wa rohoni ni rahisi kumfahamu mtu wa mwilini.
But the one in the spirit is simple to know the one in the flesh.
Adamu alikuwa ni mtu wa rohoni, yuko na mkewe bustanini siku zote hizo, hajitambui kama yuko uchi.
Adam was of the spirit, was with his wife in the garden. In all those days, he did not know if he was naked.
Maana yake mwili wake ulikuwa hauna matunda, roho yake ilikuwa inaishi, mwili wake ulikuwa tena ni kama hauna kitu.
His body did not have fruits. His spirit was living.
Anatembea bustanini yuko uchi na mke wake,
His body was walking naked in the garden.
lakini hajui kama yuko uchi, kwa sababu mazingira yake yote, akili yake ilikuwa ni mambo ya rohoni.
He did not know if he was naked because his surrounding was the spiritual thing.
Sema amen.
Say amen.
Sio vibaya kuweka lipstick, mafuta mazuri na kutinda nyusi na mawigi yanayong'aa na kuvaa chain, sio vibaya, lakini angalia rohoni, umebalance?
It is not bad to put lipstick or good oil or cutting off your lashes or shining wigs or chains. But look in the spirit.
Umebalance? Muulize mwenzako, umebalance rohoni?
Are you balanced? Are you balanced in the spirit?
Sio vibaya kupiga suti kali kama hizi na viatu vizuri na nini, tukatembea na mikononi tumeweka vitu vizuri vizuri hapa vinang'aa, lakini umebalance rohoni?
It is not bad to wear a suit and good shoes. On the hands we have good things. Are you balanced in the spirit?
Kwa sababu Adamu alivyokuwa bustanini, mazingira yake yalikuwa ni ya kiroho mno, kwa kiwango ambacho hakujitambua kama yuko uchi.
When Adam was in the garden, his surrounding was spiritual. In a level he did not recognize if he was naked.
Ila siku alipokubali mionjo, tests,
On the day when he accepted the taste,
alipokubali kula,
when he accepted to eat,
aliposema hii hapa, anajifichia nini?
what was he hiding?
Nini kimetokea mpaka anajificha?
What happened until he's hiding?
Kadiri unavyokuwa mwilini ndivyo unavyopoteza sensitivity ya kiroho.
The more you're in the body, the more you lose your sensitivity in the spirit.
Kadiri unavyokuwa Mwilini, unajali vya mwilini mno, ndivyo unavyohama rohoni.
The more you're in the body, you take care of the body more. That's the more you shift from the spirit.
Na ukihama rohoni ndivyo adui anavyokupiga zaidi.
When you shift from the spirit, that's when the devil attacks you.
Kwa sababu Mungu ni roho, shetani pia ni roho.
God is the spirit. The devil is also spirit.
Na wote hao wanakutaka wewe.
All these want you.
Ila mmoja ni gaidi, shetani.
But one is more, the devil.
Shetani furaha yake ni kukuua.
The devil, his will is to kill you.
Kufanya nini? Kukuua. Ukosee tu katika roho,
When you go wrong,
akuchinje.
he slaughters you.
Furaha ya Mungu ni kukupa uzima.
The joy of the Lord is to give you life.
Sasa shetani anasema huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu.
The devil says it's mine.
Mungu anasema no, huyu ni mwanangu.
And God says, no, this is my child.
Huyu ni mwanangu.
This is my child.
Sio kwako, sio kwako.
He's not yours.
Ameshahama katika roho huyu.
He's standing in the spirit.
Yupo katika mwili anafuata mambo yangu.
He's in the body and following my things.
Anakuwaje wa kwako?
How can he be yours?
Fighting zinaanza hapo.
They start fighting.
Mapambano yanaanza hapo.
They start fighting.
Adamu angekuwa ni mtu wa rohoni muda wote,
Adam, if he was a spiritual man at all times, without being desired by the fruit,
pasipo kushawishika na tunda, leo habari ya kifo isingekuwepo.
death wouldn't have been there.